Raymond, nimepita katika baadhi ya maeneo ya basi za Dar es Salaam na nimepita katika baadhi ya vituo vya mafuta. Vituo vimefungwa katika maeneo yanayotoa huduma ya mafuta, lakini inayopatikana katika maeneo haya ni dizeli peke yake katika vituo hivi. Na watoa huduma ambao tumezungumza nao hapa wanatueleza kwamba katika maeneo ya depot, kwa maana yale maeneo ambayo yanahifadhia mafuta ndio hayatoi yale mafuta kuja katika vituo, na hata hivyo bado haijaelezwa sababu ni nini. Na tumepata nafasi pia kuzungumza na wateja kwa maana ya watumiaji wa kawaida wa mafuta, na wanatueleza namna ambavyo hivi. Kwa mfano, nyuma yangu ni miongoni mwa vituo na hakuna magari yanayopita katika maeneo haya, na sababu kubwa inaelezwa kwamba watumiaji wengi ni wa petroli na hivyo wanalazimika kuzunguka katika baadhi ya vituo vichache ambavyo ndio vina mafuta ya petroli, lakini vituo vingi havina mafuta ya petroli. Na msisitizo wa watu ambao wanauza mafuta katika vituo hivi, mameneja wanaeleza kwamba mafuta hayajatoka kwenye depots, kwa maana yale maeneo ya kuhifadhia mafuta kwa wauzaji wakubwa, na hali halisi ndio hiyo, na imewaathiri baadhi ya watu ambao tumeshuhudia wakikokota pikipiki zao kutokana na kukosa mafuta katika vituo hivi. Wakija kwenye vituo hivi wanakosa mafuta na wanalazimika kuondoka wakiwa hawana mafuta, hususan petroli katika vituo hivi, lakini dizeli katika vituo vingi inapatikana.
Na Ahimidiwe, pamoja na hayo ambayo umeyabaini, unaozungumza nao mathalan au watumiaji wa mafuta yenyewe wanasema nini? Na katika vituo hivyo kuna yeyote ambaye umefanikiwa kuzungumza naye akaeleza nini hasa kinachowafanya wafikie hatua hiyo?
Vituo ni vingi ambavyo tumepita, na katika baadhi, kimojawapo nimezungumza na meneja akanieleza kwamba juhudi ambazo viongozi wao wamezifanya katika kuhakikisha kwamba petroli inapatikana, lakini wanapofika kwenye depots kule mafuta yanakuwa hawapewi, kwa maana magari yao yamekwama kwenye zile depots. Kwa maana hiyo hayajaja kwenye vituo hivi vya mafuta na hivyo kuathiri. Lakini watumiaji wa kawaida wanaeleza namna ambavyo linaathiri, kwa maana wengine wanapita kwenye kituo cha kwanza, cha pili na cha tatu, lakini hawapati mafuta na hivyo shughuli zinakwama, na hivyo kuendelea kusisitiza kama kuna namna ambavyo kuna changamoto yoyote ambayo inakwaza upatikanaji wa mafuta, basi iweze kushughulikiwa ili unafuu upatikane na shughuli ziendelee kama kawaida, kwa sababu mafuta wanavyoeleza ni kwamba ikikosekana inaathiri shughuli nyingi za kila siku.
Azam TV, burudani kwa wote.